Anilete maji ya kunywa hapo. Harakisha.
Baba, nikuulize kwa swali.
Eh, uliza.
Na mbona sura yako inakaanga mbaya?
Ah, ni Mungu ndiye aliniumba.
Ah.
Asifiwe tena. Leo tuko na mgeni ametutembelea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tumpige makofi akikuja kuchukua kiti yake. Karibu. Piga makofi makofi. Tunaweza enda kwa kanisa tuanze kushiriki. Twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Watu wajafurahi kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reverend aliniambia vizuri ameenda Amerika. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwa uwezo wake, ni kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nimeshangaa kabisa. Sasa bila kupoteza wakati, tutaingia kwa wakati wa ushuhuda. Tutaingia kwa wakati wa nini?
Ushuhuda.
Kidogo brother Man, nikuulize, mitambo leo umefanyaje?
Mitambo ilivama kule kujaribu lakini haikufika tu, ilikataa kufika bado.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya Mungu shetani, ni kazi ya nani?
Amen. Shetani.
Amen. Amen. Sasa tutaanza na wakati wa ushuhuda. Mungu ametutendea mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tupigie brother Tony akikuja kutoa ushuhuda. Mpige makofi. Mungu ametutendea
Wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mimi juzi nilikuwa na travel from Webuye to Misikhu na gari nilipanda kwa bahati ya Mungu. Wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gari niliyopanda ilikuwa inatoka Webuye ikielekea Kitale, na hiyo gari ilikuwa unalipa fare, ukishafika mahali inabidi uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukaanza safari kutoka Webuye, tukasafiri vyema hadi tukafika Misikhu. Sijui ni kwa bahati nzuri ama mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na gari ikapata pancha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kwa bahati nzuri sijui ama mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kondakta akatuambia tushuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile akatuambia tushuke, kulikuwa na miwa karibu. Mimi vile niliona hiyo miwa nikasema Mungu asante. Nikaamua nijipige kwa hiyo miwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndugu mimi hapa sikulipa hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yote mimi namshukuru Mungu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa chini, kaa chini ndugu brother Tony. Pigia brother Tony makofi. Pigia makofi. Unajua kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu ako kanisani. Roho Mtakatifu ako wapi?
Kanisani.
Na hatupendi mchezo katika nyumba ya Mungu. Hatupendi nini? Huyu kijana amefanya mchezo.
Amefanya
Ametuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Ametuaibisha.
Ametuaibisha kabisa.
Nataka mtu ambaye Mungu amemtendea.
Mtu ambaye
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupigie brother Manu kuja kutuombea.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nimeuona mkono wa Bwana leo.
Amen.
Nimeuona mkono wa Bwana.
Amen.
Imagine nilipotoka nyumbani, mkono wa Bwana umenibeba hadi hapa.
Amen.
Sijatembea, sijatembea kaka. Bwana sijatembea.
Amen.
Nimebebwa na mkono wa Bwana hadi hapa. Na kwenye mkono wa Bwana una raha. Unakubeba, unakubeba. Mkono wa Bwana umetenda kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua bishop akikosa kwa kanisa hatupendi mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kijana anafanya mchezo ama anatoa ushuhuda? Ndugu, tuambie yenye amekutendea. Tuambie Mungu amekutendea nini? Bwana Yesu asifiwe.
Mkono wa Bwana umenibeba.
Endelea na ushuhuda wako. Endelea na ushuhuda wako.
Ndipo nilikuwa nasema wana kanisa, mkono wa Bwana umenibeba.
Amen.
Nimemwona mkono wa Bwana, nimemwona mkono wake wa Jehova.
Amen. Amen.
Imbeni haleluya, haleluya, imbeni haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuendelei vizuri na kanisa. Hatuendelei vizuri na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani mwingine Mungu amemtendea mambo?
Pastor, nilikuwa nimesahau kitu. Pastor, ni usiri. Pastor, please pastor, pastor, please.
Usilete mchezo kwa kazi ya Mungu, unasikia? Wapendwa wa Mungu, unasikia? Mtu asilete mchezo.
So kanisa, Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bwana asifiwe tena. So tena ilikuwa last Tuesday nikaenda hotelini kula na in the same case bado sikuwa na pesa. Sijui ni kwa nini sijajaliwa kuwa na pesa. So mimi nikaingia hotelini nikakula bila pesa, ilikuwa ugali na kuku, nikakula nikashiba.
Na yule ambaye anakusanya pesa za hoteli akaniambia, pesa ziko wapi? Nikamwambia nimekuwa nazo lakini ni kama zimeanguka. So tukaanza kuvurugana na yeye kidogo kidogo, akaniambia basi kuja tuende huko huko nyuma. Tukaenda kule nyuma, tulipofika pale akaniambia leo utaosha vyombo vyote ambazo zimetumika kwa hiyo hoteli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Jamani, ukimwamini Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika kule nyuma nikapata vyombo vyote vimeoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Pigia Mungu makofi.
Na kwa hiyo mbarikiwe, na naendelee kuambia muamini tu Mungu, muamini Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda huyu kijana hatujaelewa. Ushuhuda vijana amefanya nini? Hatujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Alipelekwa kwa jikoni aoshe vyombo na akafika vyombo hapo ameosha. Bwana Yesu asifiwe. Na hatujua alienda aje. Bwana Yesu asifiwe. Muna mchezo katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na bishop akikuja hii maneno tutamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watu ambao Mungu amewatendea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya mchungaji.
Kidogo kidogo. Mama Tabitha hajakuja leo.
Hajakuja.
Ni sawa.
Ni mgonjwa.
Oh, ni mgonjwa.
Mchungaji.
Tutamuombea, tutamweka maombi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anayeingia kwa magonjwa apate kushindwa. Amen. Tuendelee na ushuhuda.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru mchungaji kwa kunipa nafasi nyingine niweze kushuhudia ambaye Mungu ameweza kunitendea. Asante sana.
Amen.
Asante. Washirika wenzangu nawaambia najivunia, nimeshukuru Mungu amenitendea mema. Nimeuona mkono wake leo. Hebu fikiri, nilipokuwa kwenye gari, nilikuwa nimeingia ndani ya gari. Kwa sababu ya urefu wangu kama mlingoti natembea kaa twiga, kondakta aliniambia mimi ni miwa, hakuniitisha fare. Sasa mimi namshukuru Mungu, fare yangu ninayo hapa. Sasa leo naenda kwenye gari kukula mandazi.